Waziri wa Afya Ummy Mwalimu akifungua baraza jipya la madaktari Tanzania amekemea madaktari wanaowekea lundo la dawa wagonjwa wanaotumia bima za afya, jambo ambalo ni kinyume cha maadili na viapo vya taaluma ya udaktari. Uzinduzi huo umefanyika jijini Dodoma, ambapo pia Waziri Ummy amelitaka baraza hilo kuendelea kusimamia vizuri madaktari kwa kuwachukulia hatua za haki bila kumwonea yeyote, ikiwemo kupewa onyo, kupewa onyo kali, kufutiwa leseni zao kwa haki bila uonevu, ili baraza hilo liwe na heshima yake.
Ni baraza hili la madaktari, madaktari wa meno na wataalamu wa afya shirikishi kusimamia kwanza weledi, professionalism wa taaluma hii. Weledi, udaktari, mna mambo mnatakiwa, huyu ni daktari, kuzingatia protocols za kutoa huduma. Protocols kwa Kiswahili ni miongozo. Kama mwongozo unaambiwa mgonjwa akijwa anatakiwa kufanyiwa physical examination, achukuliwe patient history. Sasa daktari gani unamwangalia mgonjwa dakika 1, wewe kwa heri, hakuna physical examination, hajachukuliwa patient history. Hii ni kinyume na weledi wa udaktari. Kwa hili tunataka sasa tulione baraza likienda ndani zaidi. You do surprise check, nendeni, ni mandate yenu kisheria. Na hapa mwenyekiti unawagawa wajumbe wako kwenye sehemu tatu. Leo wanasema tunaenda hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Mnaangalia tu haya, mnaangalia daktari, mnachukua mafaili inapitia. Matokeo yake kuna misdiagnosis, miss or over, ni miss. Yes, kwa sababu daktari hatimizi wajibu wake. Lakini kuna oversubscription. Mtu anadundikwa madawa tu kwa sababu ana bima ya afya. Kwa sababu una bima ya afya unadundikwa tu madawa 10, 15, mgonjwa anaondoka na fuko la dawa kwa sababu tu ana bima ya afya. Hiyo ni kinyume cha udaktari. Lakini tunaona mgonjwa ana kapele kadogo kajipu, kwa sababu ana bima ya afya anaandikiwa amefanyiwa upasuaji mkubwa. Upasuaji wa 100,000 anaandikiwa upasuaji wa milioni 2. Hiyo ni kinyume cha professional daktari. Kwa mwenyekiti, kwenye hili ndio maana nimesema baadaye nitakuja kusema baadaye, lazima tuongeze nguvu ya kusimamia weledi, wanataaluma wa udaktari, daktari wa meno na wataalamu wa afya shirikishi. Lakini hata huu mchezo si ni ethics huu, nadhani hii ni maadili. Eneo la pili ambalo nataka baraza liongeze nguvu ni kusimamia maadili ya wanataaluma wa udaktari, madaktari wa meno na wataalamu wa afya shirikishi. Maadili, maana hii weledi na maadili saa nyingine vinashikana, hujui wapi uweke mstari. Lakini mimi nimekuja hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, kwa nini unaniambia unanihamisha unanipeleka kwenye private clinic yako? Why? Na mimi sijakwambia kwamba siridhiki na huduma za Dodoma. Lakini ni mchezo unafanyika. Ni mchezo unafanyika sana na wanataaluma. Mtu anaenda Muhimbili pale, anaenda JKCI, anaenda Ocean Road, anaenda Moi. Mgonjwa tumepata malalamiko, sijui CMO alikuwepo, nani alikuwepo. Lakini tumepata malalamiko. Mimi sikutaka. Sasa matokeo yake mgonjwa akizidiwa wanamrudisha tena kwenye hospitali za serikali. Hapana, hii ni kinyume na maadili. Lakini tunaona mgonjwa yuko ICU, ana mtu anajifanya selfie pale. Mgonjwa yuko kwenye ventilators, oxygen, lakini mtu anajipiga picha selfie. Jamani, huu sio daktari profesa ambao watu wamefundishwa kwenye vyuo vyetu. Kwa hili ni jambo ambalo nataka kulikazia. La tatu, viapo vya wanataaluma wa udaktari, udaktari wa meno na wataalamu wa afya shirikishi ni kazi ya baraza. Viapo vimesema tutaokoa maisha. Viapo vinasema nini wenyewe? Si mnaapa mtaokoa maisha. Kwa kabla ya kutanguliza pesa mbele, wanataaluma anatakiwa kuokoa maisha. Kwa mwenyekiti, nitataka kuliona baraza likiwa very aggressive katika kusimamia weledi, maadili na viapo vya wanataaluma wanaowasimamia. Kwa kweli mimi na naibu waziri tunaona sio kazi yetu, na mimi narudia tena, baraza ni quasi judicial.
Mwenyekiti, juzi nimeona Zanzibar wamefutia madaktari usajili watatu. Nasubiri nione Tanzania bara. Haiwezekani miaka mitatu hakuna hata daktari mmoja hajafutiwa usajili au daktari wa meno. CMO madude mangapi tunayapokea? RMO madude mangapi unayapokea? Tunapokea madude mengi. Mimi nawatetea, nawaambia wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya msiwasweke ndani kwa sababu tuna baraza, tuwapeleke kwenye baraza lao. Lakini kama baraza alichukua hatua, ndio maana wakuu wa mikoa wanaamua kuchukua maamuzi. Kwa nataka kuliona baraza likiwa very aggressive kuchukua maamuzi na mtoke, sio lazima mimi na naibu waziri tuseme. Mmepata tokee baraza, ajiri msemaji wa baraza. Ajirini msemaji wa baraza, afisa mahusiano, kwamba baraza limepokea malalamiko kuhusu utoaji huduma kwa madaktari 1 2 3, litakutana, hatua zilizochukuliwa ni hizi. Nafahamu kwamba kuna baadhi mmesimamisha, lakini kama unanisimamisha mwezi mmoja, miezi miwili na mshahara wangu napata, sasa kuna kitu gani? Si nimekaa nyumbani naenda zangu kushughulikia miradi yangu. Kwa hili anayehusika na mambo ya utawala wa Wizara ya Afya, tuandikie utumishi. Baraza linaposuspend lazima kuwe na hatua ya kiutumishi ambayo inapaswa kuchukuliwa. Kwa sababu sasa nasikia mnarudisha tena kwa taasisi taratibu za kiutumishi. Kwanza tukubaliane kipi kinaanza, cha kiutumishi au cha kiutaaluma. Nadhani hili mwenyekiti labda pia mtusaidie. Kianze kipi? Zianze hatua za unidhamu, imewekwa kwenye sheria. Inasema inaanza ipi?
Kwenye kanuni ya utumishi inaanza kama shauri halijaelekezwa linahusisha taaluma, inaanza taaluma.
You are right. Kwa ukishatoka taaluma linapokwenda utumishi tuwaambie kama mtu umemsimamisha miezi miwili mitatu na mshahara wake usimame. Lakini kama napata mshahara wangu, si kesho nitarudia uzembe ule ambao nimefanya. Kama mtu mgonjwa anakuja kondo la nyuma limetoka, daktari anamwambia sikuzalishi, silitoi mpaka unipe hela. Hapana, hiyo sio kiapo cha daktari. Sio kiapo cha daktari. Kwa hili nataka kulisisitiza baraza jipya kwa kweli kidogo tunahitaji muongeze nguvu, kasi. Na bahati nzuri tunaye rais hapa wa Mati, maana na wanateteana hao wenyewe. Kwa hiyo naamini utasimama kwenye upande muhimu, tendeni haki. Msimuonee mtu wala msimpendelee mtu. Kwa nataka baraza liwe aggressive. Na ndio maana nilikuwa namrudisha Macha kila siku. Tunaenda bungeni tunaulizwa mmechukua hatua gani? Tuone kila kota. Kota hii baraza limepokea mashauri 10, kati haya tumeyasikiliza, uamuzi wake 1 2 3. Toeni taarifa kwa umma, kwa wananchi. Watu wataona kweli kuna baraza la madaktari. Na mimi hii hata Dr. Kigwangalla ananisaidia sana bungeni kuwaelimisha wabunge. Jamani, wanataaluma wanapaswa kupelekwa kwenye baraza lao la kitaaluma. Badala kila mkuu wa mkoa tukimruhusu kila mkuu wa mkoa, kila mkuu wa wilaya aweke ndani daktari, hatutafika tunapotaka kufika. Kwa tunataka tuwarudishe imani kwa wananchi kwamba baraza lipo.